Huenda tasnia ya uigizaji, nazungumzia kategori ya comedian, itazidi kuchukua nafasi kwa miaka baada ya miaka, kwa sababu vijana wameonekana kuja na mtindo mwingine kabisa wa kimaisha bana. Ukizungumzia uwekezaji sasa hivi tunaona makampuni mbalimbali yameacha kabisa zile deals za kuwapa wasanii ambao wanafanya mziki wa kizazi kipya, nazungumzia Bongo Flava, lakini pia hip hop, na wameangukia upande wa digital content creators, upande wa comedian bana, usio. Sasa leo tuangalie washikaji design ambavyo wenyewe wanahusika kuvuta mpunga. Tunaona comedians mbalimbali wamekuwa wakiingiza pesa ndefu sana kutokana na uwekezaji, lakini pia makampuni mbalimbali, lakini pia taasisi za kiserikali jinsi ambavyo zinawathamini na kuwapa nafasi comedians hawa kutokea Bongo, na wanazidi kupeperusha nafasi na bendera zao katika nyanja mbalimbali za kiuchumi bana, usio. Na leo niko na top 10 ya wachekeshaji ambao wanalipwa pesa kubwa sana kwenye Cheka Tu. Namba 10 nipo na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Shafi Bland, lakini pia unaweza kumuita Mr. Maswala, moja kati ya washikaji ambao wana represent huko Mwanza, walitoka huko wakaja jijini Dar es Salaam na wameweza kufanya mambo makubwa sana. Na huyo mshikaji kwa siku moja tu show yake ya Cheka Tu anaingiza zaidi ya milioni 1 bana, usio. Namba 9 niko na mshikaji ambaye yeye ana represent Capital City, nazungumzia Dodoma Town pale bana, usio, Idodomia. Huyu mshikaji anafahamika kwa jina la Cha Talent. Yeye kwenye show moja tu ya Cheka Tu anaingiza zaidi ya milioni 1 pia. Nafasi ya 8 niko na Mama Chanja ambaye yeye ni msichana ambaye kiumri ukimuona umbo lake bado dogo dogo yani, alafu vitu ambavyo anakuwa anavifanya ni vikubwa sana. Tumeona maendeleo yake, kampuni mbalimbali zimekuwa zikiinvest kwake na kutuonyesha hatua fulani hivi za ukuaji za maisha yake kutoka huku ambapo alipokuwepo mpaka sasa hivi. Na kwa show moja Cheka Tu, ukitaka hata kumvuta kwenye show yako Mama Chanja, gharama yake itakugharimu 1,500,000 tu za Kitanzania. Huku nafasi ya 7 amechukua Asma Jamida, moja kati ya macomedians ambao wanafanya poa sana. Ukizungumzia wale best comedians wa kike kwa sasa hivi kibongobongo, basi jina lake hauwezi ukalisahau. Ni moja kati ya mwanamke ambaye ni mbunifu, lakini pia makampuni mbalimbali yamewekeza kwake na ni mjasiriamali pia. Yeye kwa show moja tu, ili afanye hiyo show inabidi uingie mfukoni na kumlipa 1,500,000 pia. Namba 6 nazama hadi nyanda za juu, nazungumzia huko kwa washikaji wetu Malafiale Mbeya Town. Nakutana na mshikaji mmoja ambaye yeye kwa upande wake amekuwa akisign deal nyingi sana. Tumemuona kwenye tamthilia ya Jua Kali, lakini pia tamthilia mbalimbali na makampuni mbalimbali yamekuwa akiinvest kwake. Namzungumzia mtu mzima Eliudi. Yeye kwa show moja umshikaji ukitaka kumvuta tu aweze kuhusika, basi andapo chinene ya milioni 3 ili kuweza kukamilisha mchongo wako. Namba 5 niko mpaka mwisho wa reli napozungumzia K-Town Kigoma bana, usio wala mikebuka hawa. Kuna mshikaji ambaye yeye kwa upande wake kipindi ameanza game alianza kimasiara masiara na kofia fulani hivi ambayo watu walikuwa wanamtazama nayo wakamuita jina la mjeshi kikofia, lakini mshikaji wetu by professional ni mwalimu kabisa ambaye alihitimu chuo pale UDOM, lakini sasa hivi mzee wangu ukitaka tumuita kwenye show moja tu itakugharimu milioni 5 za Kitanzania bana, usio. So namba 4 chap chap tuko na mtu mzima txdullah bana, moja kati ya macomedians ambao wenyewe pombe huaga waiamini na simu, yani ukiwa na stress zako umekata maji, basi hakikisha simu yako yuko pembeni. Yani ana msemo wake mmoja anasema kwamba ukilewa hakikisha hauchati kabisa, kwa sababu kuna ukosefu wa maneno unaweza ukawatumia watu alafu kesho akawa balaa, au kuna promise ambazo unaweza ukaziweka baadaye ikawa noma. Na content ambayo ilimtambulisha mshikaji ilikuwa ni content ya baba mwenye nyumba. Mshikaji wetu huyo anavuta milioni 7 kwa show moja bana. Namba 3 niko na mtu mzima Joe Master, mmoja kati ya washikaji ambao tumeona mafanikio yake makubwa sana, kampuni mbalimbali zimekuwa zikiinvest kwake, lakini pia kuna moja kati ya kituo kikubwa cha kurusha matangazo kutoka hapa Tanzania kiliweza kumpaga nafasi na akawa na kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la The Guy alichokuwa nakirusha katika TV hiyo hapo bana. Mshikaji wetu kwa show moja tu ukitaka ujiandae ili umlete inabidi uwe na pochi nene, uwe na pesa fulani hivi ambazo zimeshiba. Nazungumzia milioni 10. Ukienda kwa Jacktan Safari mzee wangu, una brevisi zako kama 4 mzee. Mshikaji wetu hii ndo price yake ya show moja bana. Namba 2 niko na Coymzungu, mmoja kati ya washikaji ambao zamani waliweza kuwa mashemeji wa mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha kwamba alikuwa na mahusiano Na dada yake na Diamond, namzungumzia Esma Platnumz bana. Coymzungu yeye kibongobongo tu, ukitaka kumleta kwenye show yako anavuta zaidi ya milioni 11 kwa show moja mzee. Moja kati ya mshikaji ambaye amejiwekea standard kubwa sana na ni mwanzilishi pia wa hizi Cheka Tu. Ladies and gentlemen, namba moja naenda kwenye mwili fulani hivi ambao wanakwambia wembamba wa leli lakini treni inapita. Namzungumzia mtu mzima Leonardo, moja kati ya watangazaji ambao kwa sasa hivi tukizungumzia waigizaji ambao wanafanya poa, by the way hatuwezi tukamsahau, sio watangazaji by the time, ni waigizaji wa comedian, moja kati ya washikaji ambao wanafanya comedian kwa mitindo miwili, yani kwa lugha ya Kiswahili lakini pia kwa lugha ya Kiingereza bila kupoteza maana, lakini pia ubunifu na usanifu wa kazi yake. Huyu mshikaji, makampuni mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, tuliona CRDB waliweza kumpa shavu na kampuni mbalimbali ziliweza kumpa shavu mshikaji wetu huyu hapa. Yeye show moja tu ili uwe naye, ili aweze kukuburudisha, itakugharimu takriban milioni 12 za kibongo ili aweze kufanya kazi hiyo hapa. Na takwimu zote hizi mzee wangu mimi nimekuletea za hizi top 20, top 10 I mean, ni kutokana na wenyewe, sio kwamba kuna orodha ambayo iliandikwa kwenye jalada lolote. Ni washikaji hawa hawa waliweza kukaa chini na kuzungumzia price zao kwenye show moja bana. Hivi unahisi kwamba washikaji wameendana na hizo bei? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Na vipi unaona gap la muziki liko wapi? Kwa sababu sasa hivi tumeona imekuwa ngumu sana kwa wasanii kuweza kupata hizi deals, labda kutokana na content zao ambazo wanakuwa wanazifanya baada ya miezi. Unajua msanii hawezi kuachia ngoma leo akaachia kesho, lakini comedians kwa siku moja mtu anaweza kaachia content zaidi ya tatu na still zikafanya poa sana. Na unaiona wapi game ya Bongo Flava hususa ni wao na wawekezaji? Unaweza ka drop comment yako. Hizi pesa vipi mzee wangu, bado unahangaika na unaweza kuchekesha eh? Unaweza ukakaa hapo na ukapiga zako mishemishe na maisha yakawa fresh. Drop comment yako, mimi heshima yako nitakurudishia we mwenyewe. Ciao sana, next time, bye bye. The PV was here.